Au babe yao.
Okay. Enzi hizo walikuwa wanakujua kama nani?
Kama jina la babe yao Jambazi.
Huu ni mtaa gani?
Huu ni mtaa Ungalimited, soko mjinga.
Hebu tuhadithie, yani ilikuwaje enzi hizo kwa mtaa huu Ungalimi?
Kipindi cha nyuma ni miaka ya nyuma ambao acha sasa hivi, yani kipindi hicho kweli inaitwa Ungalimited. Kipindi hiyo ilikuwa ni kuanzia ukifika hapo relini kufika huko chini. Yani ulikuwa hata kama umevaa saa mkononi inaanza kudalaliwa ikiwa mkononi. Na ukileta ubishi yani mkono unakatwa, watu wanapita na saa, hata kama ni ile ya kukonyeza watu walikuwa wanapita nayo tu. Tukio ambalo likubwa ambalo nilishalifanyaga ni iko pale siku moja Impala hoteli pale. Nilimkaba yuko mzungu mmoja na nikiwa na grupu langu la wenzangu. Tuliweza kumchukulia hela zake na begi lake na passport zake na kukimbia na kutoweka ambapo tunapojua wenyewe. Tulikuwa grupu la watu wanne. Yaani kama yani nilobakia ni mimi mwenyewe, maana wawili wameshakufa yani.
Okay.
Kwa sababu yani kama wawili wamekufa kwa kuuawa, mmoja ndo aliumwa ndo akafariki.
Okay.
Tukio ambalo nilifanya ni la kwa huyo mzungu tu yani wa pale Impala, ambaye kweli ilikuwa ni hatari sana, maana yule mzungu tulimzuru na kukimbia pembeni pembeni na kutokomea. Yani mpaka leo yani nikisikia hivyo yani nafsi lazima inanisuta yani. Kitu kilichonikuta ile ni magurupu ya watu, na mimi si nimezaliwa huku Ungalimited, kwa hiyo nikawa na ile mambo ya kiungalimi ngalimi yani. Nikashangaa tuko na gurupu la masela. Maana tokea nimeanza shule mimi mpaka nimekuja yani nimemaliza tu shule hiyo 2005. Yani mimi nikajiunga na wale watu. Kujiunga na wale watu ndo nikashangaa moja kwa moja pale nikawa mtu mbaya vibaya sana. Nimeshamdalaliaga mtu kiatu chake cha thamani, raba keti ndo zimetokaga tu yani zinauzwa 120 kipindi hiyo. Tukamdalalia yule mtu na muda sio mrefu kweli vile viatu tuliweza kuchukua tukaenda tukavifanyia biashara. Na huyo mtu ananijua kila kitu kwa sababu alikuwa anaogopa ile gurupu, ilibidi awe mpole, awe baridi yani.
Okay.
Mimi kitu ambacho nakaa nafikiria ni kipindi nilichojiingiza tena kwenye kundi la kutumia mihadarati, madawa kulevya. Yaani ndio kitu ambacho kilinisibu na yaani ninavyoongea sasa hivi, hata juzi juzi hapa nimetoka mjengoni ndo nikaja hapa, nimekaa miezi 6 ndo sasa hivi niko tena mtaani.
Sawa, na ilikuwaje mpaka ukaenda mjengoni? Amini nini mahakamani si no. Jela sio?
Nani sober house.
Sober house. Da.
Hapa Kisongo Arusha.
Okay, sawa. Na kule umekaa kwa muda gani?
Kule nimekaa miezi 6.
Okay. Na ilikuwaje mpaka ukawa kule yani?
Baada ya madawa kunizidi nikaona tu hapa atakuja kufa na madawa, ngoja tu nijisogeze huku na familia yangu ikaona ngoja tu nipeleke sehemu hiyo, ndio sehemu sahihi.
Okay. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi unafanya kazi gani?
Sasa hivi kweli sasa hivi niko na mafundi tiles ambao niko nao tunapiga nao kazi.
Na kwa siku unapata kiasi gani cha pesa?
Sasa hivi naridhika kweli, hata nikipata 10,000, 7,000 lakini najua ni ya kwangu ya halali.
Sawa, na una familia pia?
Familia ne mke.
Okay. Na watoto wangapi?
Mtoto ndo sina.
Okay. Sawa, sasa kipindi hicho, kipindi unafanya hiyo kazi, uliwahi labda kuwaza kwamba utakuja yani baadaye uwe na familia kabisa na mke na watoto?
Kipindi nikiwa katika maharibiko hayo nilikuwa siwazi kama iko siku moja nitakuja, lakini sasa hivi kwa sababu nimetoka huko na nimepata ufahamu, naona sasa hivi ngoja niwe na familia yangu nikae ili niishi vizuri kama binadamu wengine. Siku moja nilikwapua nani pochi ya mama moja pale stendi, nilipigwa yani sitaka nisahau. Yaani hicho ndio kitu ambacho mpaka leo nakiwaziaga na nakifikiria.
Ilikuwaje? Yani yule mama umemlia target toka aje, yani ilikuwaje?
Nilimlia target tokea na kuja anateremkia uwanja wa Shamri Abedi, anateremkia hivi chini. Pale pale nikaona hapa nisimfanyie kosa, na kweli sijafanya kosa, lakini kumbe mimi jinsi nilivyokuwa nimeelewa vile, nikawa najiona ni babu kubwa, lakini kumbe hamna ubabu kubwa wote. Nikashangaa tu raia wameniweka kati na kuanza kunipiga yani.
Au vipi? Sawa, na ilikuwaje sasa mpaka ukapona?
Ni askari walikuja kutokea pale, ikabidi nilikimbilie ile pira mwenyewe nilipande yani.
Au vipi? Sawa, na ilikuwaje mpaka ukalikimbilia yani?
Maana ilikuwa iko karibu na mimi. Nikaona tu hapa ni mahali pa kukimbilia ni pale. Mpaka maaskari akasema leo umeamua kukimbilia mwenyewe huko na ukilionaga ile unakimbia. Nikamwambia mzee, hapa ndo sehemu sahihi.
Au vipi?
Babake.
Sawa, yani tunafahamu kwamba watu wengi wanaofanya hizo kazi huwa ni waoga sana kwenye Defender, yani kukaa na maaskari. Lakini inakuwaje sasa mpaka yani unakuwa nao tena karibu, yani unaamua bora ujiokoe kule? Kwa sababu gani? Yani unaona kwamba ukifika kule ndo tayari maisha yako yatakuwa yakoje?
Yaani pale niliona pale sehemu salama ni ile, maana unajua wale maskari wasingeweza kunipiga mimi, wangenipeleka tu sehemu husika. Na ni kweli walifanya kazi yao vizuri na kunipeleka sehemu husika, nikapelekwa kituoni, nikaona tu ndo, yani nikaona kule ndo fresh zaidi yani.
Okay.
Eh.
Sawa, sasa tumalize. Of course watu wanakusikiliza sasa hizi. Hebu naomba waelezee, yani sasa hivi wewe ni mtu wa aina gani? Yani kwa watu ambao walikuwa wanakujua labda enzi hizo na kipindi hichi, watu wakuchukuliaje sasa hizi?
Yaani sasa hivi yani watu wanichukulia mimi ni mtu vizuri. Kwani hata jamii yenyewe sasa hivi inanizunguka pia yenyewe sasa hivi wameshaanza kunikubali kwamba mimi sasa hivi sina hiyo mambo tena. Na mimi nawashauri vijana wenzangu wenye mambo kama hayo kweli wafanye tu kazi, maana sasa hivi yani hiyo sio mapigo tena, mapigo yameshapitwa na wakati sasa hivi.